Utaona unaishi dunia hii kwa amani,
You'll find that you live on this earth in peace, have nothing against another,
huna neno na mtu, maana una roho ya kuridhika.
because you have a spirit of contentment.
Si kwamba ufurahie mabaya,
Not that you rejoice over evil,
si kwamba ufurahie kuteseka,
not that you rejoice in suffering,
si kwamba ufurahie kulala njaa,
not that you rejoice sleeping hungry,
si kwamba ufurahie dhiki,
not that you rejoice in tribulations.
lakini iwapo uko katika maisha hayo,
But if whenever it comes, you are in that life,
ukijua Mungu ananiona
knowing that God seeing me,
na yeye ndiye huinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu,
and He's the one who uplifts the lowly and makes them sit with the princes.
umejikabidhi kwake yeye,
You've committed yourself to Him.
utaona kesho amekupa vilivyo vya haki,
You will find that tomorrow He has given you what is rightfully yours, not by oppressing anyone.
si kwa kudhulumu mtu. Atakupa shamba iliyo ya haki, si kwa kudhulumu mtu, si kwa kufanya mwingine alie,
He'll give you land that is rightfully yours, not by oppressing another, not by making another weep,
si kwa kufanya mwingine atoke machozi.
not by making another one cry.
Na ufalme wa mbinguni ni wako.
And the kingdom of heaven belongs to you.
Tusomee Timotheo 6:6, uteremke hapo chini.
Read for us the book of Timothy chapter 6 verse 6 downwards.
Ndio ukijaliwa mwongofu kuwa na roho ya kuridhika
So as a Christian, when you have the spirit of contentment
dunia hii,
on this earth,
utaona na maisha ya amani.
you find that you have a peaceful life.
Timotheo wa kwanza
1 Timothy
mlango wa 6
chapter 6
mstari wa 6,
verse 6.
teremke hapo chini.
You read down.
Wengine wanaomba wajazwe roho wa Mungu
Some are praying that they be filled with the Spirit of God and speak in tongues
na kuzungumza kwa lugha na kutunga njia ya kuwa washangaze watu kwamba wamejaa upako,
and come up with ways that they amaze people,
maana hawaridhiki na maisha ambayo Bwana amewapa.
because they are not contented with the life God has given them.
Wanaona wangekuwa na nyumba nzuri ile,
They feel they should have that good house.
wanaona maisha nilionayo sistahili kuishi maisha kama haya, nastahili kuwa na nyumba ile, nastahili kuwa na magari yale.
They feel the life I have, I don't deserve to live this life. I deserve to own that house. I deserve to have those cars.
Wastahili, hata wewe Mungu naye anataka.
Truly you deserve, and God even wants.
Lakini iwapo hujafikishwa hapo, Mungu hajaamuru, ridhika.
But if you have not yet been enabled to reach there, be contented.
Kesho Mungu atakupa kwa wakati wake.
Tomorrow God will give you in His time.
Maana unapotaka maisha ambayo hujafikishwa kwayo,
Because when you want a life that you have not yet attained,
utamtenda Mungu dhambi.
you will commit sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini roho ya kuridhika.
But a spirit of contentment.
Tusomee
Read for us.
hata anza mstari wa 3 tu.
Start from verse 3 and read downwards.
Teremke hapo chini.
Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoa husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Basi
If any man teach otherwise, and consent not to wholesome words, even the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which is according to godliness, he is proud, knowing nothing, but doting about questions and strifes of words, whereof cometh envy, strife, railings, evil surmisings, perverse disputings of men of corrupt minds, and destitute of the truth, supposing that gain is godliness. From such withdraw thyself. But godliness with contentment is great gain.
For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through the many sorrows.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wanageuza mafundisho ya haki,
Now they are changing the doctrines,
lakini lengo
but the idea
ni tamaa ya vya dunia hii.
is the lust for these worldly things.
Wanatumia Biblia hii
They use this Bible
wakiwaza watafanyaje,
thinking what they will do,
ni ishara gani watafanya,
what sign they can perform.
ingawa waonekane wamezidi wote,
At least they be more than others.
lakini lengo ni faida za dunia hii.
But the idea is the gain of the worldly things.
Ni mtu anajihisi maisha aliyonayo hafai kuwa nayo, anafaa kuwa na maisha bora zaidi.
If someone who feels the life he has, he should not be having that life. He should have a better life.
Hana kuridhika,
He's not contented.
hana kumngoja Bwana.
He cannot wait on the Lord.
Basi ukiwa na roho hiyo utaumia roho, utaona umejaa wivu, huna furaha na kufanikiwa kwa mwingine.
So if you have that spirit will heart, you'll be full of envy. You are not happy when others.
Ndio dunia imejaa hivyo hivyo.
That's what fills the world.
Nasikia dhuluma nyingi, mauaji, nini nini.
You hear of many oppressions and many murderings.
Ni tamaa ya dunia hii.
The lust of the worldly things.
Ni mtu asiyeridhika.
One who is not contented.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukisoma hapo chasema, lakini wewe mtu wa Mungu uyakimbie hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo na saburi.
When you read that you who is a man of God, you should run away from that. Follow godliness.
Wewe unayetafuta kwenda mbinguni,
You who is seeking for the kingdom.
usifuate hayo.
Don't lust over such.